Hello, Bwana Yesu asifiwe. Mnaendeleaje? Ninaamini Mungu amekuwa mwaminifu sana kwako na kwangu pia. Mungu amekuwa mwaminifu sana na tunamshukuru Mungu ametufikisha robo ya mwaka, na kama unavyoona tarehe zinasonga, tunaenda tarehe za mwishoni za mwezi wa tatu. Sasa kabla sijakwambia tuko na nani hapa kwenye studio, ningependa tu nikukumbushe kama uliandika malengo yako na yapo kwenye diary, nenda kwenye diary yako, chungulia, angalia, umefika mwezi wa tatu, umefikia wapi? Na kama kuna vitu Mungu amekusaidia vimefanyika au vimefanikiwa, basi hiyo ni sehemu au hiyo ni sababu tosha ya Mungu kukutengenezea ushuhuda mkubwa kwenye maisha yako. So karibu sana katika kipindi chetu cha My Journey, na katika studio zetu hizi niko na mtumishi wa Mungu, sijui ni bibi, wengine mtamuita bibi, wengine mtamuita mama, wengine sijui mtamuita dada, I don't know kwa kweli, lakini tutaenda kusikia mambo mengi sana kutoka kwake. Na kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kutazama vipindi vyetu vya SEIC TV, karibu sana. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata miendelezo ya vipindi vyote vinavyoendelea. Utakuwa pamoja na mimi, naitwa Happiness Africano. Karibu sana na Mungu akubariki. Sasa songa na mimi. Mtumishi wa Mungu karibu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Eti na kuona unanawili, umependeza.
Amen.
Hem, tupe siri ya urembo kwanza.
Amen. Ni kwa ajili ya Yesu akiwa ndani yako, unamtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa kweli Mungu anakuachilia vizuri.
Ndiyo. Hivi kumtumikia Mungu kuna faida sana.
Kumtumikia Mungu kuna faida kubwa sana kwa kweli.
Ndiyo.
Maana hata hapa nilipo, kama si kumtumikia Mungu ningekuwa vibaya mno, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Ndiyo. Sasa kwa hapa kanisani, watu wengi tumezoea kukuita mwalimu. Watu wengi tumezoea kukuita mwalimu, wengine wanakuita bibi, wengine wanakuita dada, wengine wanakuita mama. Sasa sijui mimi nikuite bibi, nikuite mama au nikuiteje?
Niite bibi au mwalimu bibi.
Nikuite bibi au mwalimu bibi.
Yeah.
Hilo jina la mwalimu ilikuwaje?
Kwa kweli mtumishi wa Mungu, jina la kuitwa mwalimu ni yule Roho Mtakatifu aliye ndani yangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Siku moja nilipokoka, nilichaguliwa kuwa kama mwalimu wa kwaya.
Mwalimu wa kwaya.
Wa kwaya yeye. Kwa hiyo nikaitwa mwalimu tokea siku hiyo.
Ndiyo.
Mwalimu wa kwaya, nikajua kwamba kilicho ndani yangu ndiye mwalimu, ni Yesu, Roho Mtakatifu ndiye mwalimu, wanamuona ndani yangu.
Amen. Kwa hiyo kilichowapelekea wao mpaka kukuchagua wewe kuwa mwalimu wa kwaya, yamkini labda waliona vitu labda ulikuwa unatunga nyimbo au je ulikuwa unawapelekea nyimbo, na ni kwaya gani hiyo?
Kwaya iliyokuwa nikifundisha ni uinjilisti.
Kwaya ya uinjilisti.
Kwa kweli kufikia kuwa mwalimu, mimi kuitwa mwalimu, wakati tunaokoka ilipita kama siku si nyingi sana, nikawa nashangaa. Naota usiku naimba wimbo, naamka naandika. Siku zingine naenda mlimani, nikifika kule mlimani nachukua daftari, kalamu, Biblia, naenda sehemu nzuri, nakaa, naandika nyimbo, naandika nyimbo, naimba.
Ndiyo.
Sasa jiuliza, hizi nyimbo nazoziimba nitazifundishaga wapi?
Ndiyo.
Maana mimi najiona kama sijui kitu chochote, nitafundisha wapi? Naimba, naandika daftari na nikafikisha nyimbo nyingi. Baadaye kadri nilivyokuwa nikiendelea kuenda kanisani, nilikuwa napenda sana kwaya, uimbaji, nilikuwa naimba kwaya.
Ndiyo.
Sasa siku hiyo sikuenda kwenye kwaya, wakafanya uchaguzi wa kupata mwalimu mwingine, tena japo kwa alikuwepo mwalimu mwingine.
Ndiyo.
Wakafanya uchaguzi, mimi sikuwepo. Walipokuja ndugu zangu akasema, dada, nikasema umechaguliwa kuwa mwalimu, kura nyingi zimekujia wewe. Nikashituka, kwa mwalimu wa kwaya mimi? Nikasema kwa kweli sijui sasa, sijui itakuwaje. Nikamwambia mbona mimi nikaona si wasiwasi.
Lakini Roho Mtakatifu akaniongoza. Nikaenda siku moja kwenye kwaya. Nilipofika akaniambia, wewe kwa mchaguliwa kwa mwalimu, kuanzia sasa wewe ni mwalimu. Nikasema jamani, mnipe muda au nafasi. Akasema Mungu amekuchagua, Mungu sisi hatukujua kwa nini umechaguliwa.
Ndio.
Roho Mtakatifu akanikumbusha, si unaendaka mlimani kuandika na usiku naota ndoto. Kwa hiyo kuanzia leo wewe ni mwalimu, utafundisha kwaya hii.
Wow.
Nikamshukuru Mungu.
Wow. Kwaya ya uinjilisti ambayo kwa sasa hivi ndio Havila.
Ndio Havila hii.
Okay. Na katika wakati wako wa kuwa mwalimu kwenye kwaya ya uinjilisti sasa ambayo ndio Havila sasa hivi, ulifanikiwa labda kufundisha nyimbo ambazo zilikamilisha album au zilikuwa tu ni nyimbo chache?
Ndio. Wakati naanza na wimbo wangu wa kwanza ninaukumbuka kabisa, na waga nilishaandika kwenye daftari langu. Nikawa nimeuandika vizuri, nikaendelea kuwa nafundisha nyimbo zingine. Mungu akanisaidia sana. Wakati huo tulikuwa hatujarekodi, nilikuwa nafundisha tu tunaimba tena live bila hata kutumia vyombo, hata kanisani.
Ndio.
Enzi yangu hiyo tulikuwa tunaimba live kabisa, kapela, bila hata vyombo.
Na hapo ilikuwa ni mwaka gani?
Miaka kama 1990 hiyo, 90 nilikuwa nimeshakuwa mwalimu.
1990.
Nilikuwa nimeshakuwa mwalimu kwa kweli.
Hapo mtazamaji hata hujazaliwa usikute. Lakini mwaka 1990 bibi yangu hapa, yeye yuko mwalimu, anamtumikia Mungu. Mungu akubariki sana kwa huduma yako nzuri.
Amina. Amina.
Ubarikiwe mno.
Amen.
Na labda kwenye swala la ualimu, ulishawahi kuwa mwalimu wa watoto
Nimeshakuwa mwalimu wa watoto hapa kanisani hapa shule ya chekechea ambayo ilifunguliwa pa Compassion.
kwa hapa kanisani?
Wakaniita, wakaniuliza kwamba we mama unajua kuhesabu ABC? Nikasema nafahamu. Basi tutakukabidhi watoto au utawafundisha chekechea. Nikaanzia hapo na kwaya tena nikafundisha watoto wa chekechea hao.
Oh. Ambao sasa hivi unaweza labda ukawa unawakumbuka majina yao.
Nakumbuka
Ni nani na nani, unaweza hata ukatudokeza kidogo?
Kevini ambaye tulikuwa naye hapa, wengine akina Adija, wengine akina Ana na wengine wengine.
Ndio. Na wengine. Mungu akubariki sana, na kama wakipata nafasi ya kufuatilia kipindi hiki basi watabarikiwa sana kuona kwamba mwalimu wao yuko hapa.
Amina. Amina.
Sasa bibi, umeniambia nikuite bibi kwa kweli. Na kwa kweli mimi kwako mimi ni mjukuu kabisa.
Ni mjukuu kabisa.
Sasa bibi, naomba turejee sasa kwenye maisha yetu, kwenye maisha yako ya zamani kabla hujaokoka. Tungetamani kujua majina yako, unaitwa nani, wewe ni mwenyeji wa wapi au ulizaliwa wapi, wewe ni kabila gani, mlizaliwa wangapi, na je, familia yenu ilikuwa ni familia ya Kikristo au ilikuwaje? Karibu.
Asante. Kwanza kabisa kabla sijaokoka, familia yetu tulikuwa tunaishi tu bila kumjua Mungu.
Bila kumjua Mungu.
Tulikuwa tunaishi tu kwa kweli, hatukumjua Mungu. Hata mimi hapa si kwamba ilikuwa ndio nilianzia hapo utakatifu, hapana. Nilikuwa na maisha mengine mabaya kwa kweli. Kwa mfano nilikuwa na kaka yangu, kaka yangu alikuwa anapika gongo sana, kwamba ni kitu wapikaji wa gongo.
Ongeza sauti kidogo.
Na mimi nilikuwa namsaidia sasa kutafuta nini kuni, kumpelekea kijiweni.
Ndio.
Yaani kuna jiwe moja inaitwa Jiwe Kuu kule Bwiru kule, ndio nimezaliwa kwa nyumbani kwetu ni Bwiru.
Ndio.
Kwa hiyo mji wetu ulikuwa ni kama wapikaji wa gongo, isipokuwa mama yangu alikuwa ni Mromani. Lakini sisi wengine tulikuwa tujui kabisa, tulikuwa tunajikalia tu. Ila mama, namshukuru Mungu, alikuwa wakati mwingine atukalisha na tuita anasema kwamba ninyi watoto wangu, kwa hiyo msiishi maisha mabaya ya kukaa vibaya vibaya, mjiachie, hapana, muishi maisha mazuri yenye upendo. Lakini sasa tulikuwa hatujaokoka, yeye alikuwa ni Mromani.
Ndio.
Wakati mwingine kwetu tukiona mambo mabaya, tunakumbuka ujimba wa mama alivyokuwa akitukalisha.
Ndio.
Mtafikia kipindi mtaolewa, mwingine ataolewa, mwingine hatapenda kuolewa, mwingine atakuwa na maisha yake, lakini kule mtakakokuwa na waume zenu, msiishi kama nyinyi sasa ukifika kwa mume wako mkuwa mwanaume, hapana, mkaishi vizuri kwa unyenyekevu. Unaona?
Na katika maisha hayo mlioyaishi, Kwa wazazi mlizaliwa watoto wangapi?
Kwa wazazi, katika tumbo la mama yangu tulizaliwa watoto 10, isipokuwa wawili walitoweka. Tulizaliwa wa kike tuko wa kiume wawili, wa kike tuko kama 7.
Wa kike 7.
7.
Okay. Na majina yako sasa bibi?
Majina yangu mimi kwa kweli, mimi niko kwanza nilizaliwa mapacha. Mimi ni Doto, mwenzangu ni Kulwa, ijapokuwa tunaitwa Paulina Doto au Paulina Kulwa kwa sababu sisi tunafanana sana, tukaitwa jina moja la Paulina, lakini mimi ndio Paulina. Tulisoma shule moja, tulikuwa pamoja na tulipendana sana, lakini kila mtu alikuwa na maisha yake. Naona.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Na katika maisha yako sasa yale ambayo yalikuwa ni maisha ya kutokumjua Mungu, kabla hujamjua Mungu, tungetamani kujua ni changamoto gani ambazo uliwahi kukutana nazo kwenye maisha yako hayo sasa. Hususan sana natamani kusikia kwenye nafasi ya ubinti wako. Kwenye nafasi ya ubinti wako uliishije? Maana najua pia kuna wasichana wanatazama, wanafuatilia, wanapokutazama wewe tayari umeshakuwa mtu mzima, bado unaendelea, wanatamani kujifunza kitu.
Amina. Kwa kweli maisha yangu nilipokuwa binti niliishi kama vile mtumwa wa shetani. Kwa sababu siwezi nikajihesabia haki.
Ndio.
Nilikuwa wakati mwingine kuwa mkorofi, mnagombana au huko mitaani tulikutana na mambo mengi ya ushawishi. Vijana wa mitaani hawa wanatusumbua sisi kama wasichana, lakini kwa kuwa na mimi mama yetu alitujenga kwa kweli kuwa na uhiari wa kukataa kabisa vijana ambao wako mitaani, wengine na kuambia maneno mabaya, lakini unayakwepa tu, ijapokuwa nilikuwa sijaokoka, unajitahidi hivi hivyo hivyo tukawa tunaenda, lakini baadaye tukaja tukaokoka, nikaokoka sasa na mimi.
Hivi kipindi kile mnasoma bibi, kulikuwa kuna sekondari?
Wakati sisi tunasoma darasa la kwanza mpaka la 4 tulikuwa tufanya mtihani wa taifa.
Ndio.
Ukifaulu unaenda boarding school ambazo sasa hivi hazipo, kulala shuleni. Mimi nikabahatika nikaenda shule ya Misungwi boarding school pamoja na mwenzangu Paulina Kulwa. Kipindi hicho sasa na masomo yetu yalikuwa tofauti kabisa na sasa hivi. Naona tofauti kabisa. Enzi yetu hiyo kwa kweli tulikuwa tunachapwa na walimu. Unachapwa mpaka vijana wa kiume na kwa vitambaa vya chumvi wanatandikwa viboko, lakini tulikuwa tunapenda tu mwalimu, japokuwa anatupiga sana kitu tukawapenda. Pamoja na hayo yote mimi nimesoma mpaka darasa la 7. Tulipofika la 7, la 8 likafutwa. Unaona? Na tukaendelea maisha mengine tena sasa, lakini ya kutokumjua Mungu.
Ya kutokumjua Mungu. Kwa hiyo ulipofika la 7, ambapo hilo darasa la 7 tunaweza tukalitazama katika kidato, yani kwa sasa hivi darasa la 7 tunaliweka katika level ya sekondari au shule za msingi?
Darasa la 7 ilikuwa ni shule za msingi, ila mimi kabahatika kufundisha shule moja ya chekechea.
kipindi hicho
Walinipenda kwa sababu nilikuwa napenda watoto. Wakani enzi hiyo kwa kwenda darasa la 7 mtu alikuwa anapata kazi. La 7 unapata kazi, unaajiriwa, kuna mwalimu unafundisha watoto. Unaona enzi yetu hiyo sio kama sasa hivi, kazi zilikuwa nyingi. Na mimi kwa bahati nzuri nikapata neema nikafundisha watoto pale kijijini kwetu, watoto wa chekechea.
Kwa hiyo enzi zenu, yani mtu alikuwa akifika darasa la 7 anaonekana ndo amesoma kweli kweli.
Amesoma kweli kweli.
Ambavyo sasa hivi mtu akifika darasa la 7 kwa namna tunavyoenda anaonekana kama vile yani ndo yuko sijui ndo chekechea hapo. Maana yake yani darasa la 7 ni kama vile inaenda inapoteza thamani, yani inaenda inaonekana kama tu ni sehemu ya kupita. Okay, Mungu akubariki sana.
Amina.
Haya, tunaendelea na ushuhuda. Ukaendelea na maisha yako sasa ya ubinti, sasa umeshakuwa mtu mzima. Uliwahi kuwa na familia?
Nilipokuwa mtu mzima kwa kweli, niliwahi kuwa na familia, lakini baadaye baba yake na mtoto wangu alikuja akapoteza maisha yake.
Oh, sawa.
Nilikuwa bado sasa bado nilikuwa bado angalau na nguvu nyingi. Basi nikakaa hivyo hivyo mpaka leo.
Oh, pole. Kwa hiyo baada ya baba ambaye ndio alikuwa mumeo kupoteza maisha, ukaamua kukaa hivyo mpaka leo. Kilichokupeleka kukaa hivyo ni nini?
Kwa kweli hapo waga namshukuru Mungu, sikuwa tena na eti sijui kuona kufanyaje, hapana. Niliishi tu hivyo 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 tu.
Ulifanya tu maamuzi.
Maamuzi ya kukaa.
Na vipi kuhusu mtoto?
Mtoto kwa kweli namshukuru Mungu, nilikuwa na bidii sana kujibidisha vikazi, maana mama alikuwa anatuambia kwamba msiwe mnakaa tu bila kujishughulisha, uza nyanya, uza dagaa, kanga vitumbua, kanga maandazi, kanga samaki. Nilikuwa ni mkangaji wa samaki mzuri sana, napeleka mpaka Dodoma, napata pesa yangu. Kwa kweli nilikuwa kwenye mambo ya kuchakalika, nilikuwa ni mmojawapo.
Kwa hiyo umesema hapo kwamba ulivyoolewa ulifanikiwa kupata mtoto, si ndio? Huyo mtoto yupo au hayupo?
Yule mtoto wangu nilizaa mtoto mmoja tu. Yupo mpaka sasa hivi, Yupo, mama, ameshakuwa mama.
Yupo mpaka sasa hivi? Okay. Na anakujaga hapa kanisani ama hapana?
Huyo binti yangu anasali kanisa la TAG kule Nyasaka.
Okay.
Mwanzo tulikuwa tunaishi Bwiru. Mimi ni mzaliwa Bwiru, pale Bwiru kijiweni huko.
Ndio.
Ni mwenyeji kabisa pale Bwiru, na nimekuja pale pale Bwiru kijijini kwetu. Baadaye sasa ikaja mshamsha ya kuhama pale Bwiru, tukamshiwa Nyasaka, na ndiko tunaendelea mpaka sasa hivi Nyasaka huko.
Ndio. Ndio.
Amen.
Katika maisha yako ya gizani, ni changamoto gani uliwahi kukutana nayo ambayo iliwahi kukuumiza sana, ni mpaka ukasema yani hapa bila Mungu hapa sitoki?
Kweli changamoto zipo nyingi, ila kuna kila mtu jinsi Mungu anavyompa kila mtu jinsi anavyojaribiwa anavyopata changamoto ni ajabu sana. Mimi changamoto yangu ilikuwa ni moja tu, kukosa masomo.
Ilikuwa ni changamoto yako kubwa.
Na niliposoma shule darasa la 7 niliugua sana sana, karibu ya kufa sana tu, mpaka nikapelekwa, najua baba yangu alipeleka kwa waganga wa kienyeji, ambapo mimi sikupenda hata kwenda huko. Kwenda funika mashuka au asubuhi, toka asubuhi nafunika mashuka. Baadaye moyo wangu uligoma sana. Baba alikuwa ananiambia turudi tu kwa mganga wa kienyeji. Nikasema baba, kama nikufa bora nife, niache tu nirudi nyumbani. Nilipokuja shuleni nikakuta wenzangu washafanya mtihani. Tulikuwa kama watu watano ambao tulikuwa tunaambiwa tutafaulu, wenzangu wale wote wakafaulu, mimi nikabaki nimekaa hapo sasa. Nikarudia tena la 7. Baadaye wakasema kwamba kurudia enzi hiyo sasa kurudia ilikuwa haipo. Nilipopata nafasi wakanirudisha, akasema kurudia sasa hakupo. Basi nikawa nimekaa, kwa kweli niliumia sana, nililia sana, ndio kitu kilichonipelekea na kuja kuokoka. Maana nilijua kwamba nikiendelea kukaa hivi hivi bila kusoma nitakuwa na mambo mazito mabaya. Baadaye sasa nilipokuwa na uchungu moyoni mwangu sana sana, ndio mtu mmoja akaja akatushuhudia habari za Yesu, nikafurahi sana. Hapo ndipo nikapata na amani.
Ukapata na amani baada ya kusikia habari za Yesu.
Habari za Yesu.
Tunakuja sasa kwenye swala la wokovu. Baada ya kuwa umepitia changamoto hiyo ambayo umeisema uliugua muda mrefu, si ndio? Uliugua muda mrefu ikakufanya wewe kukosa masomo. Na baada ya hapo manake ulikata tamaa ya maisha.
Nilikata tamaa kabisa.
Akaja mtu akawashuhudia habari za Yesu.
Habari za Yesu.
Huyo mtu alipokuja kuwashuhudia, alikuja kwenye familia au alikutana na wewe labda njiani au mlikuwa sehemu mmekaa?
Enzi hiyo kulikuwa na ushuhudiaji sana mitaani.
Ndio.
Nakumbuka walikuwa wakipita watu, ijapokuwa sisi wokovu tulikuwa tunaona kama kitu kipya kwetu, maana tulipokuwa sisi wokovu ulikuwa kusikia mbali kwa kweli. Kulikuwa na dini kama Romani, AIC, Sabato na Uislamu na wengine sijui, lakini habari za Yesu Kwa kweli zilikuwa ngumu. Sasa enzi hiyo walipoanza kuwa anashuhudia watu wanapita kila nyumba, asubuhi anakuja hawa, mchana kuja, hatujui anatushuhudia, tunasema hii ni habari mpya sasa kwetu tena kuokoka ndio nini? Hatujui, mbona sisi mambo hata tena kama mimi kwa mbishi kweli. Sijui kabisa mambo ya kuokoka. Wakaenda na wale watu walikuwa.